Watu wa kutoa huduma wapo, watu wanasubiria vifaa.
Ndio changamoto iliyopo.
Kama wao hawawezi kumanage hivyo, kwa nini wasiwaruhusu mwende kwenye soko kununua? Sababu hiyo sio kwa thamani ya pesa inapatikana pale pesa inapotumika kwa wakati na kuleta matokeo.
Ndio hiyo.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameitaka serikali ichukue hatua haraka na ndani ya miezi miwili kupitia Bohari ya Dawa Tanzania MSD iwe imepeleka vifaa tiba katika hospitali ya halmashauri ya Ushetu mkoa wa Shinyanga. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani kumwelezea katibu huyo akiwa anakagua ujenzi wa hospitali hiyo ambayo imejengwa na majengo mengi yamekamilika tangu mwaka 2020 lakini hakuna vifaa tiba. Amesema ujenzi wa hospitali hiyo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.1.
Kwenye hospitali, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea bilioni 3 na milioni 200. Na imani Mheshimiwa Katibu Mkuu, majengo umeyaona. Ombi letu kwako, toka mwaka 2020 baadhi ya majengo yamekamilika. Hakuna vifaa tiba, hatuna watumishi. Hata juzi eneo hili nilitoka bungeni tulipata ajali kwenye barabara hii, lakini majeruhi wote ilibidi wakimbizwe zaidi ya kilomita 40 Kahama kwenye matibabu, wakati hospitali ilishakamilika, majengo umeyaona yako tayari. Kwa hiyo tukuombe tutusaidie vifaa tiba na watumishi waweze kuja, ili wananchi hawa wa Ushetu wasiwe wanaondoka kilomita 45 kwenda kutafuta matibabu. Na bado Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea milioni 300 ambazo zimeenda kumalizia majengo na maboma ya zahanati toka mwaka 2005. Hayajawahi kumalizwa, lakini yamemalizwa na Samia. Nani kama Samia? Tuna hospitali nyingi, vituo vya afya vikubwa, lakini tunachotakiwa mapungufu yetu ni vifaa tiba, bado havijafika. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, halmashauri yetu kupitia baraza la madiwani waliidhinisha milioni 48 kulipa MSD. To leo ni miezi 6 wameshalipa fedha, hakuna vifaa tiba, hakuna dawa hazijaletwa. Kwa hiyo mimi Katibu Mkuu niendelee kukuomba kwamba wewe ndo chama, mfikishie Mheshimiwa Rais, wananchi wa Ushetu tunampenda sana.
Akizungumza hoja hizo, Chongolo amesema ni lazima vifaa tiba vipelekwe ndani ya miezi miwili ijayo na kusema kuwa atawasiliana na waziri wa afya Ummy Mwalimu kuhakikisha vifaa hivyo vinapelekwa haraka. Taarifa yake Cosmas imesomwa nami Matias TZA.
Tembelea hospitali ya wilaya. Niwapongeze kwa kupata hospitali ya wilaya hapa. Mtaondokana na kero ya kutoka hapa kwenda kupata matibabu yenye complication ya kibingwa mbali. Magonjwa yote maana yake yatakuwa na uwezo wa kuangaliwa hapa mpaka swala ambalo litakuwa linahitaji uangalizi wa ziada sana ndio utatoka hapa kwenda maeneo mengine. Hongereni sana. Lakini nimefika hapa nimekuta kinachofanya kazi ni jengo la huduma ya wagonjwa wa nje, wao wanaita OPD. Kule huduma ya mama na mtoto bado haijaanza kufanya kazi na maeneo mengine. Nikitoka hapa nazungumza na waziri wa afya. Mmesema mmelipa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia ninajua kuna mgao wa vifaa ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuja kwenye hivi vituo na hospitali za wilaya. Nitachofanya nitazungumza na waziri, lakini nimemwelekeza hapa kamisa wa mkoa amuite mtu wa MSD na kesho tupate majibu tukiwa Shinyanga mjini ya hatua ambazo wanakwenda kuzichukua za haraka kuhakikisha vifaa tiba vinafika hapa haraka sana. Nadhani ndani ya mwezi huu na mwezi ujao hivyo vifaa ni lazima vifike hapa ili vianze kutoa tiba na huduma kwa wananchi. Haitakuwa busara Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anashusha fedha nyingi huku zinakuja kutengeneza miundombinu mizuri ya kisasa, alafu vifaa tiba vinakuwa tena ni hadithi, watu wanaotakiwa tu kuvileta, sio kuvilipia. Pesa imelipwa, kila kitu kipo, kuvileta tu nayo inakuwa tena mzozo mwingine na hadithi nyingine. Hilo hatupo tayari. Tuliahidi kuwahudumia wananchi kupitia ilani yetu ya 2020 2025, na huduma ni lazima ifike mwisho kwa kuhakikisha inaleta matokeo. Tungefika hapa tungeenda wodini tukamkuta mama amejifungua, kwetu hayo ndio matokeo. Tungefika wodini tukakuta mama amefanyiwa operation, hayo ndio matokeo. Tungefika hapa tukakuta mtu amepata ajali anatibiwa pale na yuko comfortable, yuko na amani, hayo ndio matokeo.
Matokeo sio kuja kutembelea majengo ambayo yamekamilika na hayatoi huduma. Maana yake hatujafikia mwisho wa utekelezaji wa lile tuliloahidi. CCM oye!
Oye.